Love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us.
You came from heaven to earth
To show the way
from the earth to
Hebu inua sauti yako mwambie Mungu neno asubuhi ya leo. Baba, hata sasa tunakiri wewe ni Mungu, tena ni Ebeneza, matendo yako yanatisha kama nini Mfalme. Ni wewe peke yako umeturehemu, umetuinua, umetukubali na umetuita katika nyumba hii, sisi tu watu wako na watoto wako wapendwao. Ni rehema zako kuu na za ajabu kwamba hatuangamii. Baba, hata sasa tunajiweka katika mikono yako yenye rehema, nasi tunauliza utukufu wako na enzi yako na nguvu yako ya ajabu. Utubariki sasa, upende kusema nasi, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, utukufu na heshima na enzi na nguvu zina wewe hata milele. Amen.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart bounded be, I am still and waiting in the silence until you come and sit a while with me.
Hebu abudu pamoja nasi katika korasi hii.
When I am down,
When I am down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be,
when troubles come, ooh, I am still,
I am still and waiting in the silence
I am, until you come.
until you come and sit a while with me.
When I am down, when I am down,
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be,
when troubles come, yeah, I am still,
I am still and waiting in the silence until you come and sit a while with me.
I am, until you come. Oh, Lord, you raise me up, you raise me up,
Raise me up so I can stand on mountains.
you raise me up, you raise,
Raise me up to walk on stormy seas.
I am strong,
I am strong when I am on your shoulders.
I am, you raise me up, you raise me up.
Raise me up more than I can be.
Oh,
You raise me up so I can stand on mountains.
you raise me up.
You raise me up to walk on stormy seas.
I am strong.
I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
Pigie Jehova makofi mengi.
I am strong when I am on your shoulders.
Hallelujah. Jesus.
You raise me up to more than I can be.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise. Mungu awabariki sana. Na mimi natumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya Morning Glory, the School of Healing. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ninawakaribisha wote nyumbani mwa Bwana alfajiri hii ya leo. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15. Mwanzo mlango wa 15, tasoma mstari wa 13 na wa 14. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 13 na 14. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 13, mlango wa 15 mstari wa 13 na 14. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakalowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi, baadaye watatoka na mali mengi, baadaye watatoka na mali mengi. Soma pamoja nami kitabu cha Kutoka mlango wa 3, Kutoka mlango wa 3 mstari wa 19 mpaka wa 22. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 19 mpaka wa 22. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 19 mpaka wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyoosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazozifanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, naomba unisaidie kupiga mstari hapo. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu. Hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani yake na kwa huyo akae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Nanyi mtawateka nyara wa Misri. Tafadhali soma pamoja nami kitabu cha Kutoka mlango wa 12 tena. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 29 mpaka wa 36. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 29 mpaka wa 36. Kutoka 12 29 mpaka 36. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Hata itakuwa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi yote ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asipokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Kamtumikieni Bwana Mungu wenu kama mlivyosema. Na ninaomba hilo neno kama mlivyosema, nisaidie kuunderline pale pia kama Biblia ni ya kwako. Kama mlivyosema, twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, kama mlivyosema. Enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu, wakawatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote. Watu wakachukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani.
Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa. Bwana akawajalia kupendelewa. Bwana akawajalia kupendelewa. A very special favor. Bwana akawajalia kupendelewa. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka. Nao wakawateka Wamisri nyara. Nao wakawateka Wamisri nyara. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tunakuabudu, jina lako libarikiwe. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Asante kwa ajili ya siku hii uliyoifanya. Mioyo yetu inakushangilia Mfalme. Nami ninakusihi ulibariki kanisa lako, wabariki watoto wako ambao wameijia nyumba hii. Ninakuomba na kukusihi kama uishivyo na kama roho yako ikaavyo, utubariki Mungu Mwenyezi, uifunike ibada hii na nguvu yako ya ajabu, upende kusema nasi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na ulibariki neno lako sasa na milele. Amen. Mabibi na mabwana, ni wiki ya sita, siku ya Alhamisi, ambako tunatembea na kichwa kinachopatikana katika kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa tatu mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 3. Bwana Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Na hapa ninazungumzia topiki za mwisho nikifunga kabisa mafundisho haya, na kimsingi leo ndio namaliza kufundisha kwenye ibada ya kwanza, kwenye ibada ya Morning Glory, na jioni nitakuwa na 1 hour, saa moja ya kufundisha jioni. Pia ninakushauri usikose kufika jioni. Nafanya summary na kumaliza angalau hii topic ambayo tumekwenda nayo kwa wiki 6. Hapa mwisho tunazungumza juu ya fadhili. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na nuru za uso wa Mungu zilizobeba fadhili katika maisha yako. Na hapa tuna kichwa kidogo kinachosema nami nitawapa kufadhiliwa. Nami nitawapa kufadhiliwa. Nazungumza juu ya special favor. Special favor. Nimesoma katika kitabu cha Kutoka hapa, Bwana akawajalia kupendelewa. Bwana akawajalia kupendelewa, nami nitawapa kufadhiliwa. Amesema katika kitabu cha Kutoka na kitabu cha Mwanzo akasema, nami nitawatoa katika mateso yale, lakini nitawatoa na mali mengi, nitawatoa na mali mengi, nami nitawapa kufadhiliwa. Katika kitabu cha Mwanzo anasema nitawatoa na mali mengi. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 3 anasema nami nitawapa kufadhiliwa. Mlango wa 12 katika Kutoka anasema naye atawajalia kupendelewa hata watapewa kila walichokitaka. Kila, sio walichokiomba, walichokitaka. Kuna kuomba na kutaka. Kutaka ni demand, uhitaji. Na hapa anasema nitawapa kufadhiliwa au nitawajalia kupendelewa na mtapata kila mlichokitaka, nanyi mtawateka wa Misri nyara. Kuchukua kitu kwenye mkono wa Misri ambaye alikuwa anatumikisha taifa la Israeli, hawa Waibrania kama watumwa, watu walioonekana hawana maana, waliokuwa wamedharauliwa, waliokuwa ni maadui, waliokuwa wanateswa, lakini Mungu aliamuru ya kwamba wapate kufadhiliwa na hawatatoka Misri kitupu, lakini watatoka na mali mengi. Hebu nipunga mkono wako pamoja nami, nataka kuona audience yenu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hapa nazungumza katika kichwa kidogo, sijui kama yule amekiandika au la. My God. Nami nitawapa kufadhiliwa. Nami nitawapa kufadhiliwa.
A very special favor. Hapa nazungumza juu ya special favor. Nami nitawapa kufadhiliwa, special favor. Mabibi na mabwana, tuna mipango ambayo tunakwenda nayo mbele za Mungu kesho kwa sadaka, na tumeandalia sadaka na mioyo yetu imejiandaa kwa maombi na sadaka, na makuhani wachungaji watainua mikono yao kuweka mikono ya baraka na chaini ya baraka ile ile ya kuwekea mikono, na watu wa Mungu watapokea baraka. Lakini tuna kitu tunachokiangalia hapa ni special favor, a very special favor katika maisha yetu. Biblia inasema nami nitawapa kufadhiliwa. Tunapozungumza nitawapa kufadhiliwa, ni kufunguliwa kwa milango mahali pasipokuwa na njia. Mungu kufungua milango mahali ambapo haudhanii kuwa na milango. Ni ile nguvu ya kunguru ambaye ni mlafi wa nyama na mkate, kubeba kwenye kinywa chake mkate na nyama asubuhi na jioni kumpelekea Elia. Haleluya. A special favor ni kufadhiliwa kwa namna ya kipekee, ni upendeleo maalum ambao ndio natamani kuomba. Mabibi na mabwana, hapa duniani hakuna kitu cha msingi kama special favor au kupendelewa au kufadhiliwa. Sio kupendelewa kwamba unadekezwa, namna ambavyo inatokea bila kufahamu mtu yoyote, lakini hata wale ambao wamesimama kama watesi na kama maadui kwako, namna ambavyo Mungu anaweza akaamuru kitu kikatokea katika maisha ya kwako. Haleluya! Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya, haleluya tena, haleluya, haleluya. Lakini hapa nataka kuzungumza juu ya special favor, special favor. Na nazungumza juu ya nami nitawapa kufadhiliwa, nami nitawapa kufadhiliwa, nami nitawapa kufadhiliwa. Napozungumza juu ya ufadhili hapa, linamaanisha namna ambavyo Mungu anabadilisha ile mipango migumu ambayo wakati mwingine watu wanaweza wakafikiri hiki kitu hakitawezekana katika yale ambayo nimepanga, lakini Mungu anasema nitawapa kufadhiliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ile baraka ambayo kesho pia watumishi wa Mungu wachungaji watainua mikono yao na kuwabariki watu wakisema, Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, lakini Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Sasa naangalia ufadhili ambao unauzungumzia hapa ni special favor, ya kwamba katika mahali ambapo Mungu anakupeleka kwenda, katika malango ambayo Mungu anakusudia uende, yeye Mungu ataamuru baraka ziambatane pamoja nawe na milango kupata neema ya kufunguliwa katika kila kitu ambacho mkono wako unanyosha, mahali ambapo unatamani kufika, acha Mungu akafungue mlango katika maisha ya kwako. Washindi wangesema amina kwa vigelegele vingi. Haleluya. Ilikuwa ni jambo gumu sana kwa wana wa Israeli kuomba chochote kwa Wamisri na wakapata. Ilikuwa ni jambo gumu sana, lakini ilipofika wakati ambao Mungu amekusudia kukomesha mateso katika maisha yetu, alipofika mahali ambapo anasema hapa mateso hayatainuka mara ya pili, aliwapa a very special favor. Kwa maana nyingine, katika maisha ya utumwa ambayo walikuwa wanaenda nayo, yalikuwa ni maisha ambayo yalikuwa hayana favor. Ulikuwa ni utumwa mgumu wa matofali, watoto kuuawa bila huruma. Na kwa sababu walitembea bila huruma na waliuawa bila huruma, hawakuwa na special favor. Lakini baada ya hapo Mungu aliamuru special favor juu yao, naye anasema nami nitawapa kufadhiliwa, nami nitawapa kupendelewa. Kwa nini? Kuna nyakati ambazo Mungu anakomesha na anafungua nyakati mpya kwa mtu yule yule, mahali pale pale, mazingira yale yale ambayo huyo mtu anakaa. Ni kama kunakuwa na mabadiliko makubwa.
Ni wale waliokuwa wanawatemea mate, ni wale waliokuwa wanawapiga kwa mijeledi, ni wale waliokuwa wanawatumikisha kwa matofali. Miaka mingi ilipita, hakuna hata mtu aliyeazima maji ya kunywa, hawakutoa hata maji ya kunywa kwa Waebrania. Waliwaona kama kinyaa, waliwaona kama ni watu waliodhalilika, wasiofaa. Lakini saa inafika ambayo Mungu aliwapa a special favor, aliwapa kufadhiliwa, na wakaenda wakiuliza dhahabu. Yule wamama na wababa na vijana wa Kiebrania wakienda kwa Wamisri wakiwauliza, tunaomba mtupe dhahabu. Wanaenda kuchukua dhahabu mpaka Mhindi mwingine, mpaka Misri mwingine anasema no, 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 dhahabu nilizonazo nyumbani kwangu hazitoshi, ngoja nikafungue kwenye duka langu la dhahabu nikawatolee dhahabu za kutosha, maana nilizonazo hapa hazitoshi. Hiyo ilikuwa ni special favor. Hayo makofi hayatoshi. Hebu mpigie Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatakia baraka za Jehova wakati huu ninapomaliza. Yeye Mungu amesema nami nitawapa kufadhiliwa. Mungu akawape milango ya fadhili kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Sijui kama kuna watu wanaopokea asubuhi ya leo. Nasema pokea kufadhiliwa na Jehova kwa jina la Yesu. Pokea special favor kwa jina la Yesu. Hebu nisaidie kuwapiga watu wawili watatu, waambie Mungu akupe kufadhiliwa kwenye mipango ambayo unapanga. Mungu akupe kufadhiliwa miongoni mwa watu ambao utakwenda, popote ambapo utaenda, acha Mungu akupe kufadhiliwa. Fadhili za Mungu zimekuwa pamoja na wewe, hazitakuacha wala hazitakupungukia. Wewe ni mshindi kabla haujazaliwa, na utaendelea kushinda katika maisha ya kwako. Washindi wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Jehova akupe kufadhiliwa, akupe kufadhiliwa asubuhi, akupe kufadhiliwa mchana, akupe kufadhiliwa hata wakati wa usiku. Yeye akupe kufadhiliwa kila mahali ambapo unaenda. Milango ya fadhili za Jehova, special favor ikaonekane kwenye maisha ya kwako. Pigie Mungu makofi ya shangwe, pigie na vigelegele. Haleluya! Ninasimama kwenye madhabahu hii, nasema mtaandika application watu milioni 1. Katika mamilioni ya watu Bwana akakuchague wewe, na katika malaki ya watu Bwana akakuchague wewe, na katika maelfu ya watu Bwana akakuchague wewe, katika mamia ya watu Bwana akakuchague wewe, katika mamia ya watu Bwana akakuchague tena, katika makumi ya watu yeye akakuchague, hata katika watu watatu wewe ukawe mmoja wapo. Sijui kama kuna washindi hapa. Hicho ndicho ambacho nazungumza jioni asubuhi ya leo. Ninakutakia a very special favor juu ya plani ulizoandika. Ninakutakia kufadhiliwa juu ya mipango ambayo utaandika, ma project ambayo utaandika. Bwana akupe kufadhiliwa, akuinulie watu wa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Hautaenda mahali ukakosa kibali, na upokee kibali cha Danieli na kibali cha Yusufu na kibali cha Esther popote ambapo utaenda, ama kaskazini ama kusini. Ile milango iliyokuwa imefungwa kwa muda mrefu, acha Jehova akaifungue yote, na wala sio michache. Washindi wangepiga makofi, piga vigelegele vya shangwe. Haya. Ninakutakia a special favor. Ninakutakia special favor kwenye maisha yako. Nakutakia kufadhiliwa na Jehova. Mbingu zikaachilie fadhili zake, ardhi ikaachilie fadhili zake, kaskazini ikaachilie fadhili zake, na kusini ikaachilie fadhili zake. Yeye akupe kufadhili. My God, my Lord. Washindi wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah. Akupe kufadhiliwa Jehova. Akupe kufadhiliwa Jehova. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Kutokee kitu cha fadhili kwenye maisha ya kwako. Yaani yale ambayo ulikuwa ni wale wale. Kwa sababu gani? Hautatoka kitupu Misri. Matofali ambayo umepiga, mateso ambayo umeteseka, machozi ambayo umelia, misiba ambayo umepitia, hautatoka kitupu Misri, asema Bwana wa mabwana. Hautatoka kitupu. Lakini Biblia inasema naye atawatoa na mali mengi. Ayayayayayaya. Hiyo ndio P ya tatu kwenye maisha ya kwetu. Hiyo ndio ile P ya tatu ambayo tunazungumzia, ambayo tunazungumza kila mara na kila wakati tunapozungumza juu ya provision. Yeye atakupa kufadhiliwa.
Only that, atakupa kufadhiliwa. Naogopa mtu ambaye Mungu anamfadhili. Fadhili zake hazina kikomo. Fadhili zake haziishi. Hata watu wakikaa kwenye kikao, fadhili za Jehova zitaingilia kati. Unielewi sawa sawa. Utakaliwa kikao cha kufukuzwa kazi, zitatungwa hila za kila namna, watu watagawana na posho wakijua tumemharibia maisha. Fadhili za Jehova, oh! Fadhili za Jehova zitaingilia hapo kati, halafu atakuona bado unang'aa, bado upo, bado kazi na wayo. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Wengine ukituona tunahubiri hapa ni fadhili za Jehova zimetuweka hapa. Wanadamu walitupiga wakatutoa nje, Jehova akaturudisha ndani kwa jina la Yesu. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Ukituona tunahubiri kama wenda wazimu, sio kwa mapenzi ya watu. Kuna wengine hata hawataki kuniona, lakini fadhili za Jehova zimeniweka hapa, bado wataniona. Hayo makofi hayatoshi. Wasiotaka kukuona, fadhili za Jehova zitakuweka hapo, watake wasitake, bado watakuona unapita, bado unatembea, bado unamwimbia. Wako wapi washindi hapa? Piga vigelegele, sema haleluya, haleluya. Wanaokutaka na wasiokutaka, lakini bado Mungu atakuweka pale kwa jina la Yesu. Kuna wengine hawakutaki kwenye biashara, fadhili za Jehova zinakuweka hapo. Kuna wengine hawakutaki kwenye hiyo ofisi, fadhili za Jehova zinakuweka hapo. Kuna wengine hawakutaki kwenye hiyo ndoa, fadhili za Jehova zinakuweka hapo. Kuna wengine hawataki uwe hai, fadhili za Jehova zinakuongezea uzito, zinakuongezea afya. My God, my Lord, piga makofi, sema haleluya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ni fadhili za Jehova. Ukiniona ninatembea ni fadhili za Jehova. Ukiniona ninarukaruka ni fadhili za Jehova. Mizimu ya ukoo wenu ilitamani uharibikiwe, ilitamani uaibike, lakini wala mizimu ya kwenu haitaki, lakini fadhili za Jehova zimekuweka hapo. Piga kelele, sema fadhili za Jehova. Haleluya! Ninawatangazia ninyi nyote kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu mwenyewe, hakuna kitu kitakachowatoa kwenye fadhili za Jehova. Hila ya wanadamu haitawatoa, mapepo hayatawatoa, laana hazitakutoa, hali ya uchumi wa dunia haitakutoa, hali ya uchumi wa nchi haitakutoa. Utatoka na mali mengi kwa jina la Yesu. Hayayayayaya. Hata wakati huu ambao watu wanasema mambo ni magumu, kwako hayatakuwa magumu. Na kutakia special favor, na kutakia special favor, na kutakia special favor. Watu watakuuliza, hivi wewe imekuwa kuwaje mpaka unaendelea na ujenzi wakati huu? Naona unaendelea na ujenzi. Yaani wakati huu watu wanatafuta hela ya chakula hawapati, hakuna hela mtaani. Wewe unaendeleaje? Mwambie tafadhali, ni special favor, special favor. Nimepewa kufadhiliwa. Haya. Piga makofi, sema haleluya. Unapewa kufadhiliwa. Na mimi ninakutakia baraka za Bwana, upewe kufadhiliwa. Upewe kufadhiliwa. Upewe kufadhiliwa. Yaani fadhili zingine zitatoka kwa maadui zako. Katikati ya watesi wako Bwana atakuinulia marafiki hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Yaani wanaenda kwa shauri moja, wameitisha kikao cha kumaliza kwenye shauri moja, hapo hapo Jehova atakuinulia marafiki. A very special favor. Niambie mimi nikueleze. Yamenikuta mwenzako. Siku moja nikiwa nimelala usiku, tumeshafanya maombi, tumelala saa 8 za usiku, nikasikia milipuko ya bunduki huko nje na mabomu. Pa pa. Nasema hapa ninaota au ni live? Ni live. Mwisho nikasikia Fatuma limegonga mlango. Pum. Kwanza nilipata madhara ya kiakili mpaka leo. Mlango ukifungwa kwa jirani naona umefungiwa kule nyumbani kwangu. Majambazi.
Yamekuja. Wameniingilia usiku. My God. Niliposikia wameshavunja mlango wa nje na wanaingia ndani na wako wengi, nimeangalia kwenye dirisha, nimeona ni wengi na niko peke yangu, nasema hapa ni Jehova usimame. Nikatoka haraka sana. Mama mchungaji akakimbilia bafuni akajifungia, mimi nikafungua mlango nikatoka. Nikakutana nao kwenye corridor. Group la watu wamevuta bangi, vaa maski, tishio kubwa. Nikawasha mlango kwenye corridor, alafu nikawaambia tafadhali, mmeshavunja ule mlango wa kwanza, mmenitia hasara, hii mingine hamna haja ya kuvunja. Mchaga huyo. Yaani hamwezi tena kunitia hasara ya pili ya kuvunja hii milango mingine. Niko hapa. Alafu nikawaambia mimi ndio. Na akasema usijitambulishe, tunakujua wewe ni mchungaji Kimaro wa Kariakoo, tupe hela. Nikamwambia humu ndani sisi hatuna hela. Wachungaji wa Kiluteri hatukai na hela za kanisa nyumbani kwetu. Tunasikia kule Kariakoo na mamilioni ya hela. Nikamwambia zini za usharika, sio za kwenu. Lakini mkitaka njooni tushirikiane, niwasaidie kupaki vitu mnavyotaka. Kwa hiyo nikawaingiza chumbani. Kumbe kwenye chumba cha watoto wameshaenda, wameshabeba magodoro, wameshatupa watoto chini. Nikamwambia huku hakuna vitu vya maana, njooni hapa. Wakaingia ndani chumbani, kuna laptop, sijui kuna ma iPad, sijui masimu, sijui matakataka gani. Wakasombelea, wakafanya searching kubwa sana ya muda. Wanataka vitu, wanataka fedha, wanatafuta. Lakini nikasimama. Kitu kilichonishangaza, mmoja wao wakati wanaingia, mmoja anasema leta pesa, leta pesa. Mmoja akanipiga na ubapa wa panga hapa, paka pasuka damu hapa pembeni kidogo ya jicho. Ni ubapa, sio alinikata, hapana, ubapa wa panga, pakatoka damu kidogo pembeni ya jicho. Alafu nikashangaa, mwingine akainuka akamwambia, we dogo, acha bangi, tulisema na hapa nasimamia, hakuna mtu akumgusa mchungaji. Akasema special favor. Kwa hiyo akamnyang'anya ule upanga akampiga nao mwenzake. Alafu akaniambia mchungaji, samahani sana. Sasa walishavuruga vuruga chumba changu, wameondoa vitu vingi, wakapata huko kitambaa changu cha mahubiri kama hiki hapa. Akaanza yeye akaacha kuiba, akaacha kusoti, akabaki ananipanguza damu. Nikasema very special favor. Walikuja kwa shauri moja, mimi mwenzio nimefutwa damu na jambazi. Kwa hiyo ninajua ya kwamba unitake usinitake, kama nilitakwa na jambazi wewe unajisumbua tu. Pigia Jehova makofi ya shangwe yanayoeleweka hapo. Hallelujah. Special favor. Hicho ndicho ninachozungumzia hapo. Ananiambia mchungaji pole sana. Na ilikuwa siku ya Jumamosi na kesho ni ibada. Na tulikuwa na mchungaji Magwaya. Sasa akaniambia samahani sana mchungaji, hatukutegemea kwamba utatoa damu. Hii tumesikitika kweli. Pole sana mchungaji. Nikasema hivi haya ni maajabu. Jambazi ananifuta damu. Haya ni maajabu kabisa. Nikabakia hapo. Mwishowe wakakusanya kusanya vitu, alafu akasema alipomaliza kunisponchi na kunifuta damu, wenzake wanaendelea kusoti vitu, akamaliza mwingine anasema iko wapi kitu kingine? Nikamwambia msimsumbue mchungaji. A special favor. Sasa hawa walichokijia na hicho wanachokifanya hapa ni huduma ya kidaktari na huduma, huyu ndio mchungaji kuliko hata mimi. Kwa nini ni special favor? Mwisho nikajiuliza, huyu hapa kwenye hili kundi la majambazi anafanya nini? Mbona huyu ni daktari bingwa? Mbona huyu ana huruma kuliko madaktari wa Muhimbili? Lakini alikuwa ananihudumia. Baadaye wakamaliza mambo yao, akaniambia mchungaji bwana, kwa heri bwana, utuombee mchungaji bwana, hata sisi hatutaki kufanya kazi hii, ni dhiki tu, utuombee baba mchungaji. Ninataka nimuombe namba ya simu mpendwa, wewe ni rafiki yangu. Nilikuwa na kama nataka kumuomba namba ya simu lakini hakuwa na kibali cha kunipa. Mwisho akaondoka, mwenzake wakaja wengine, kabla hawajaondoka mwingine akaja hapo na bunduki. Akasema hatuwezi kuondoka hapa bila kumwaga damu. Akasema he he he, ishia hapo hapo. Yaani anazuia pande zote. Mwingine alafu wamevuta bangi, kwa hiyo huwezi control hilo kundi, wako out of motion, wako na hisia za bangi, wamelewa, yani wako vibaya na ni watu walionuia chochote kitokee. Lakini nataka nikwambie, yule jambazi mmoja alitumika na akanisimamia. Hakuna mtoto aliyeumia, hakuna mtu aliyeumia ndani, wakaondoka na vitu na sisi tukabakia tuko hako hai. Hivi tunaelewana sawa sawa? Sasa wale wakaondoka. Nyumba nilikuwa nimejenga nzuri tu, nilikuwa sina ukuta.
Sina ukuta, ndio maana walivamia. Kwa hiyo baada ya hapo nikaja kupewa pole. Unajua tena nyumbani kwa mchungaji, pole pole mchungaji, pole pole. Pole zikaisha. Watu wote wakaondoka, bado sina ukuta. Usiku ukifika watoto wananiambia, baba tuondoke tukalale mahali pengine, tunaogopa majambazi watakuja tena. Tulipata hiyo trauma kidogo. Lakini miezi mitatu baadaye kuna Wakatoliki walikuwa wamesafiri huko wa Morning Glory. Wakatoliki wamesafiri, wameenda China, wanaenda Dubai, wanasafiri muda mrefu. Walipokuja wakaambiwa mchungaji wenu wa Morning Glory, baba paroko alivamiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Halafu wakaja wale Wakatoliki watatu wa Kibosho, wakaja pale wakasema, mchungaji umevamiwa? Ndio. Pole sana baba mchungaji, tunataka kuja nyumbani kwako. Walipofika wakakuta nyumbani kwangu nimejenga maidongo kuinama. Niko mpakani na mto, hakuna ukuta. Nyumba kazuri kweli, ka nyumba fulani hivi kagorofa, lakini hakana ukuta. Alafu hapana landscaping. Nataka kukuambia nitakupa a very special favor. Hey, wale Wakatoliki wakanijengea ukuta, wakafanya landscaping pale ya zaidi ya milioni 100. Hayo makofi hayatoshi. Jumapili baada ya kunikabidhi ukuta na kunikabidhi mgadeni wa nguvu, wamechukua wataalamu kutoka chuo kikuu cha ardhi, wamechora landscaping pale, wametengeneza pale kwangu. Yeah! Baada ya kunikabidhi garden na ukuta, Jumapili iliyofuata nikaenda kutoa shukrani. Mungu nakushukuru kwa ajili ya majambazi wale waliokuja nyumbani kwangu, kwa sababu kama hawakuja nikainua mikono nikasema asante jambazi kwa kuja, maana kwa kuja mmeniletea kitu ambacho hata kwa miaka 10 kwenye uchungaji wangu nisingeweza kufanya. Kwa nini? A very special favor. Na mimi ninawatakia Bwana awape kufadhiliwa kwa jina la Yesu. Bwana awape kufadhiliwa kwa jina la Yesu. Bwana atageuza mabaya yote yatakuwa mema. Wako wapi washindi hapa? Piga makofi, sema haleluya. Time is over. Oi, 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 bakuso. Time is over. Tunataka kufanya maombi. Simama pale ulipo. Simama, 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 simama. Tunataka tuombe kwa ajili ya kwako. Na ninajua kwamba kesho tutakuwa na maombi ya kipekee sana asubuhi. Tutakuwa na maombi ya kipekee sana alfajiri. Leo siwaiti hapa mbele. Inua mkono wako juu, nataka nikuombee ukiwa pale pale ulipo. Kesho asubuhi utaandaa sadaka yako na tutakuwa na maombi ya kuweka mikono juu ya watu. Jiandae kwa ajili ya kesho kumwambia Mungu, nisaidie kufadhiliwa hata katika hali yoyote, magumu yoyote, Mungu ayageuze kuwa baraka. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme, ninawaombea watoto wako hawa wote kwa majina yao. Ninasimama kwenye madhabahu hii, naomba uwape kufadhiliwa, e Bwana, uwape kufadhiliwa katika maisha yao, uwafungulie milango ya neema, milango ya baraka, utukufu wako ukapate kuwafunika. Ninasimama kinyume na roho la kukataliwa, roho la balaa na mkosi na kisirani, kila kukataliwa ambako wametembea nako katika miaka mingi na maisha yao yamekuwa ni maisha kukataliwa. Baba, ninavunja hilo roho la utasa, roho la jangwa na ukame na ukaufu na mateso ya kila namna. Jehova, ninaiombea mikono hii iliyonyoshwa, ninaitakasa kwa damu ya Yesu, ninaiosha mikono hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi. Haitakuwa mikono ya hasara, haitakuwa mikono ya balaa, haitakuwa mikono ya mikosi, haitakuwa mikono ya mahangaiko, haitakuwa mikono ya kupoteza, haitakuwa mikono ya mikosi tangu leo. Ninaiosha mikono hii kwa damu ya Yesu, ikawe mikono ya kufadhiliwa, e Bwana. Ninaipaka na damu ya Yesu, ikawe mikono ya kuzidisha, ikawe mikono ya kuongeza, ikawe mikono ya baraka. Chochote kile ambacho wanakifanya kikapate kuonekana katika maisha yao. Huwafungulie milango ya neema, ufungue milango ya baraka. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, chochote ambacho watagusa kwa mikono hii, hata katika kusalimiana, nguvu ya utukufu wako, special favor ikaonekane katika maisha yao. E Bwana, ninawavika kufadhiliwa kama Daudi, nawavika kufadhiliwa kama Esta, nawavika kufadhiliwa kama Mordekai, nawavika kufadhiliwa kama Yusufu, nawavika kufadhiliwa kama Danieli, nawavika kufadhiliwa kama Waebrania mbele za Wamisri. Baba, usiwatoe mikono mitupu juu ya yale ambayo wamepitia katika kazi za mikono yao, ukawatoe na mali mengi. Ninaweka mali mengi kwenye mikono hii, naiweka mali nyingi kwenye mikono hii Kwa damu ya Yesu, mali mengi iwe juu yenu. Pokea kwa damu ya thamani, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, uwabariki watoto wako hivi leo. Usikubali na dhabihu na sadaka wanazokutolea leo. Ukubali na nadhiri wanazojiandaa nazo kwa ajili ya ibada ya kesho asubuhi na ibada ya kesho jioni. Baba, ninawafunika na damu yako ya thamani. Ninaombea ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, hata kwa ajili ya kazi zile ambazo wanazifanya leo, wakapate kibali na kufadhiliwa popote ambapo wanaenda, ukawape kufadhiliwa Bwana, hata kwenye mazingira magumu ukawape kufadhiliwa. Uwainulie watu watakaowashika mikono na kuwavusha katika mambo mbalimbali walionayo. Mungu Mwenyezi wabariki, ufungue milango ya baraka, usikubali dhabihu na sadaka zao asubuhi ya leo. Uibariki siku hii ya leo ikawe ya baraka kila mahali wanapoenda, uwape kufadhiliwa sasa na hata milele. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana, inua mkono wako juu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Mungu akupe kufadhiliwa hata katikati ya watesi wako na maadui zako, hata katika maangamizo waliokutengenezea, katikati ya maangamizo Mungu akupe kufadhiliwa. Katikati ya aibu Mungu akupe kufadhiliwa. Katikati ya fedheha Mungu akupe kufadhiliwa. Uitwe mwenye heri, chochote utakachokigusa fadhili ya Mungu iende pamoja nawe. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen kwa shangwe na vigelegele. Hallelujah, amen. Naomba uketi.